Akaniteua mimi kutoka Nandagala, kutoka Nandagala. Tunatakiwa tukachague viongozi watakaotuletea maendeleo. Tunatakiwa tuchague viongozi watakaosukuma maendeleo kwenye maeneo yetu. Tunatakiwa tuchague viongozi ambao wanaweza kuhamasisha maendeleo kwenye maeneo yetu na tuyaone kama maendeleo yapo. Lakini pia tunahitaji tupate viongozi waaminifu, waadilifu, wapenda watu, wasikivu na watu ambao wanajitoa wakati wote katika kuongoza wananchi wao. Na mimi naamini mnawafahamu kwa sababu mnaishi nao, na yeyote ambaye mnadhani huyu atatusaidia katika kuleta maendeleo, nenda mpigie kura. Lakini muhimu mkajiandikishe ili upate nafasi ya kupiga kura, lakini ukajiandikishe kama unahitaji kuwa kiongozi ili uombe kuwa kiongozi. Kwa huu ndio msisitizo ambao nataka niutoe kwenu, kila mmoja atumie vizuri nafasi hii. Hiyo ni demokrasia yenu, ni fursa yenu, kila mmoja nenda mjiandikishe, nenda mpige kura, nenda muombe kuchaguliwa. Lakini kama unaamua kumchagua, usimchague tu kwa sababu unamjua, lakini umfahamu vizuri kwamba huyu ni kiongozi bora, ana uwezo wa kutuongoza, anaweza kusukuma maendeleo, anaweza kuzungumza na watu, anaweza pia kusimamia mali na fedha zinazoletwa hapa. Tunaleta milioni 60 kwa ajili ya shule, lazima asimamie. Tunaleta fedha kwa ajili ya kuchimba visima, lazima asimamie. Tunaleta fedha kwa ajili ya miradi mingine ya afya, lazima asimamie. Hao ndio viongozi ambao tunawahitaji. Nanganga oye! Nanganga safi! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mama Samia safi!
Lakini kitu kingine nilichofurahi zaidi kwamba mmejitokeza kuja kujiandikisha hapa kwa ajili ya uchaguzi wetu. Najua Nandagala tuko wengi sana, kijiji kikubwa hiki. Kwa hiyo napenda niwaeleze tu kwamba tuendelee kuhamasishana, tuhamasishe na wenzetu waliobaki majumbani wajitokeze nao waje kwa wingi, tujiandikishe ili tuweze kuchagua viongozi bora tunaowataka, lakini wawe bora ili waweze kutuletea maendeleo. Asanteni.